Stars, habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Hakika ni ndelemo, shangwe na vigelegele kwa wananchi. Bendera yao inaendelea kupepeluka vyema kweli kweli barani Afrika. Mambo ni mazito kweli kweli baada ya Yanga kutajwa miongoni mwa timu tatu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa Afrika msimu huu, yani ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafasi ya kwanza ni Al Ahly, nafasi ya pili Mamelodi, nafasi ya tatu Yanga, nafasi ya nne amesimama pale Mwarabu bwana, timu kutoka Uarabuni Esperance de Tunis ndio imeshika nafasi ya nne.
Experience.
Nafasi ya tano TP Englebert Mazembe, nafasi ya sita wamepewa Petro, nafasi ya saba wamepewa ASEC Mimosas, nafasi ya nane na ya mwisho wamepewa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kivumbi leo wananchi wanaendelea kuandika rekodi kila kukicha. Karibu kwenye show za Data Sports. Niko naye Geoffrey Mwamnyanyi atatuambia hiki ambacho kinaendelea, wananchi kupewa nafasi kubwa kweli kweli. Tunaamini performance yao huenda ndio imewasogeza hapa. Je, italeta chachu gani kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns? Lakini kabla sijazungumza naye brother Geoffrey Mwamnyanyi, wacha nikupe taarifa njema kweli kweli. Tunapewa nguvu na kampuni bora ya kuzalisha na kusambaza mapool table ya kisasa kweli kweli. Hapa nazungumza na Tan Nice. Hawa ni wazalishaji na ni wasambazaji wa pool table za kisasa kweli kweli, wanapatikana maeneo ya Ubungo Hostel. Fanya hivyo ili uweze kupata pool table yako nzuri ukaweka kwenye sehemu yako ya biashara, mambo yawe vizuri kweli kweli. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki sisi.
Mambo yanaenda vizuri kweli kweli, hulalamiki.
Mujarab kabisa.
Ndio bana, umeona ile takwimu zilizotolewa na kampuni moja ikiwa inaionyesha Yanga ina nafasi ya tatu miongoni mwa timu 8 zilizoingia robo fainali kutoa ubingwa wa Afrika msimu huu, yani ligi ya mabingwa barani Afrika.
Naam. IHFS.
Yeah.
Nimeiona, nimeona ile graph ilivyotoka na nimeiona Young Africans ikipewa nafasi ya tatu.
Ya tatu. Kwa jinsi ambavyo Yanga wamecheza miaka hii ya hivi karibuni, tuseme mwaka wa jana na mwaka huu, ndio ambao wameingia kwa kishindo na kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Msimu ulioisha wakatinga mpaka fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu wako robo fainali, bado na matumaini kibao kweli kweli ya kutinga nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Walistahili kukaa hapo walipokaa kwenye huo msimamo, ama unahisi hali kawaida tu?
No, hizo takwimu na hizo graph hazichorwi kwa sababu watu wamejisikia kuchora.
Ndio.
Zinatolewa kwa sababu kuna research imefanyika na imethibitishwa na performance ya wale ambao wameshindanishwa au wametazamwa, ndio wanatoa majibu.
Okay.
Sasa kwenye research kuna kitu wanasema every element has an equal opportunity.
Ndio.
Yaani kila kiji element kina nafasi sawa. Sasa utapewa priority kwa kiwango gani, utapewa kipaumbele kwa kiwango gani, itakuja baada ya wewe kuonyesha upekee zaidi ya wengine.
Ndio.
Kwa hiyo kama wamezingatia performance, maana yake ni kwamba aliyeonekana anaweza kutoa ubingwa ni Ahly, anaweza kufuatia hapo ni Mamelodi, alafu anafuatia Young Africans.
Okay. Yeah. Nafasi ya tatu Yanga Africans.
Na hata wewe Sisco ukikaa hivi ukinyamaza, ukawa umetulia. Sasa mara nyingine unajua kuna makundi matatu ambayo huwa yanazungumza mpira.
Yeah.
Kuna washabiki wanazungumza mpira, kuna watu wa mpira kwa maana wana michezo wanazungumza mpira, na kuna wachambuzi wanazungumza mpira.
Ndio. Yeah.
Sisi kwenye eneo letu la uchambuzi hatuangalii washabiki wanataka nini, na wala hatuangalii wanamichezo wataelewa nini.
Yeah.
Sisi tunazungumza uhalisia wa mpira ulivyo, alafu wewe utakuwa ukitaka kuchukua unauchukua, usipotaka unafanyaje?
Okay. Unauacha.
Unauacha. Kwa sababu jicho la mchambuzi halipaswi kufanana na jicho la mshabiki.
Ndio. La shabiki. Yes.
Mshabiki daima huwa anapatia mahali popote ambapo mwalimu au kocha amekosea au kiongozi.
Yeah.
Lakini mchambuzi anatakiwa kutoa sababu na maelezo kwa nini imekosewa na imekoseweje. Kwa hiyo sisi huwa tunashughulikia how, hatushughulikii what. Na hilo la how unaliangalia kabla, wakati na baada.
Na baada, okay.
Kwa hiyo usishangae kwa mfano wewe ukawa mchambuzi leo Sisco, ukatoa uchambuzi wako sasa hivi, ukashangaa kwenye comment watu wamekupiga.
Yeah.
Wewe bwana unaonekana ni Simba au unaonekana ni Yanga.
Wewe ni Kolo.
Ukiona hiyo maana yake umeongea kitu ambacho hakijaenda kwenye zile hisia nzuri ambazo huyo mtu amekuwa nazo.
Yeah.
Lakini ndio umezungumza uhalisia wa kile ambacho kimekuwepo.
Ndio.
Ambacho tunakisema ni kwamba usitengeneze ile hali ya biasness, yani ubakie kwenye professionalism yako kwamba huu ni weledi, nazungumza kitu ambacho ni fact, ni mpira, kwa sababu ukweli ndio theory pekee ambayo haina criticism, na hata ukicriticize jibu lake inakuja tena yenyewe.
Yeah.
Ukisema leo Young Africans hawajawahi kuwa bora au hawajawa bora kwenye misimu hii, takwimu zitaanza kukumbua za kuambia kama hawa hawakuwa bora, mbona wamecheza fainali ya shirikisho, si ndio?
Ndio. Yeah.
Kama hawa hawajawa bora, bora dhidi ya nani? Hawajawa bora dhidi ya nani? Kwa sababu bora kuliko labda sisi, kwa mfano hapa kwetu Tanzania, timu zinazotazamwa zaidi ni Simba na Yanga.
Simba, Yanga, yes.
Unasema okay, Young Africans hawakuwa bora. Mlipokutana nyinyi nini kimetokea? Young Africans hao wamewafunga Simba magoli mangapi?
Matano.
Matano. Na ndio wakati huo pia wamekwenda wametoka kucheza fainali shirikisho nyuma yake kidogo.
Yeah.
Hawa hao kwa miaka zaidi ya 20 hawakuwa wamecheza michuano ya klabu bingwa kwa mafanikio, hawajawahi kuingia makundi tangu mwaka 98.
Yeah.
Hivi ninavyozungumza sasa hizi wako makundi na robo fainali, na wameingia robo fainali wakiwa na mchezo mmoja mkononi.
Robo finali, okay. Mkononi.
Kwa hiyo unaposema performance yao imekuwa bora na takwimu zinaonyesha wao wanaonekana kupewa nafasi ya tatu kwenye kutoa ubingwa, haiji kwa bahati mbaya, inakuja kwa sababu ya kazi waliofanyaje, walioifanya.
Walioifanya, okay.
Okay, wamekuwa bora dhidi ya nani? Wamecheza mchezo wa kwanza hapa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi ambao wametoka kutoa African Football League Championship, kwa maana ya kwamba wamekuwa mabingwa wa African Football League.
Yeah.
Wamecheza dhidi ya bingwa mtetezi ambaye ni Ahly kwenye hatua ya makundi. Wakishindwa kupata matokeo ya ushindi hapa, wakatoa sare ya goli 1-1, wakapoteza kwa goli 1-0.
Ndio.
Margin ya magoli na ushindani ulioonyesha kwa maana ya takwimu na vitu vingine vimethibitisha jinsi ambavyo wamekuwa bora. Lakini baada ya hapo wamecheza watu gani, timu gani nyingine? Angalia, wameenda wamecheza na Medeama, wametoa sare ya goli 1-1. Wamefungwa na CR Belouizdad magoli 3, wamekuja hapo wamefunga magoli 4. Kwa hiyo ukienda takwimu zao zinakuthibitishia kuna kitu wamekuwa wana improve kadiri muda unafanyaje unavyokwenda.
Unavyozidi kwenda, okay.
Kwa hiyo unapozungumza possibility, watu wameangalia performance, namna ambavyo imekuwa ikiraise kidogo kidogo inakuwa na namna gani ambavyo timu nyingine zimeendelea kufanya hivyo.
Yeah.
Okay, kwa nini Simba wamekwenda kwenye nafasi ya mwisho kabisa? Nafikiri sababu ya msingi, narudi pale pale kwenye matokeo jumla ya mwishoni, kwamba katika timu zote zilizoingia robo finali ni Simba peke yake ndio kapoteza mchezo.
Yeah.
Na kapoteza mchezo wapi?
Mchezo, okay.
Kapotezea nyumbani.
Nyumbani.
Hiyo haimaanishi kwamba Simba sasa ndo hawezi kuja kucheza kwenye kwenda kucheza finali au kucheza nusu finali. Haimaanishi hivyo, kwa sababu Yanga mwenyewe huyu tunayemsema walipotoa hawa walitengeneza takwimu wakati wa shirikisho walimuonyesha Yanga akiwa yuko mkiani kabisa, lakini ndo Yanga alikwenda katika finali ya nini?
Yeah.
Ya shirikisho na USM Alger.
Ya shirikisho. Yes.
Kwa hiyo hizi ni takwimu za performance kwamba hawa sasa hivi wamekuwa katika viwango bora kwa kiwango hiki.
Ndio.
Simba wamecheza mpaka wanaingia hatua ya robo finali.
Ya robo finali, yes.
Kwenye hatua zile za preliminary Simba alikuwa hajashinda mchezo hata mmoja.
Yeah, very sure.
Wamekuja wameingia hatua ya kwenye makundi, unaona wakaanza kupata nini? Kupata matokeo.
Matokeo ya.
Lakini nyuma yake walikuwa wana struggle namna gani ya kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ukichukua performance ya kuanzia kwenye hatua ya makundi, preliminary na nini, utaona Simba na wenyewe walikuwa wanakuja wanajitutumua wanapambana, lakini hawakuwa katika ubora huo sana.
Yeah.
Lakini Young Africans na wenyewe walijitumua wakiwa kwenye ubora huo sana. Matokeo haya ya mwisho ya kwamba Simba wanakwenda kwenye nafasi gani, ni wanakwenda nafasi ya mwisho kwa sababu ya kufungwa na Ahly hapa nyumbani. Lakini ukiitazama kwa msingi wa swali lako ulioniuliza ni kwamba Yanga wamekuwa wana maximize performance yao. Unaweza ukichukua wakisema leo pengine watafuta ubora wa hizi timu kwa muda wa miaka 5, hutoona Yanga wakiwa kwenye nafasi ya tatu.
Yeah. Ndio.
Utawaona Young Africans wakiwa nyuma ya Simba, kwa sababu Simba wamethibitisha huo ubora kwa miaka karibia 5 wakiingia kwenye hatua robo finali kwenye shirikisho pamoja na Champions League.
Na Champions League, okay.
Lakini kwa msimu, kwa mwaka huu na mwaka jana, lazima Young Africans utawaona kwenye hilo eneo kwa sababu wamekuwa bora. Hata kama Simba pia walifika hatua robo finali Lakini bado kwa performance walionyesha Young Africans kufika hatua ya finali shirikisho, sasa hivi wameingia robo finali, utawaona timu yao ikiwa ime maximize performance kuliko wakati mwingine wowote kwa upande wao.
Hakika Young Africans wamethibitisha hilo kwa vitendo na hawakubahatisha kuwekwa hapo ambapo wamewekwa bwana. Wananchi piga kifua, alafu sema bwana sisi ni wananchi. Ndivyo hivyo bwana. Timu inapokupa raha endelea kufurahia. Umepata pia kusikiliza chambuzi jadidi kweli kweli kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi juu ya Yanga kupewa nafasi kubwa ya kutwaa ubingwa wa Afrika msimu huu, yani Champions League. Mambo ni mazito kweli kweli hayo kwa timu ya Yanga, na hivyo ndivyo ambavyo wachezaji wanaendelea kujituma. Geoffrey Mwamnyanyi, nataka tumalizie hizi rekodi ambazo zinakwenda kuandikwa na wao Yanga watakao tasimuliana bwana.
No.
Kuna kipindi sisi tulitunisha misuri tukawekwa nafasi ya tatu kutoa ubingwa, lakini ilikuwa kidogo tu tukaukosa. Umeelewa vizuri eh? Ikitokea kama wakaukosa. Wachezaji wetu ni watu pia wa mitandao, na siku hizi ni globalization, utandawazi umetawala kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Hii globalization bwana inafanya wachezaji wawe na wao kwenye mitandao kuona hivi vinavyoendelea na vitu kama hivyo.
Wanaperuzi.
Vinaleta chachu yoyote kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns? Tumalizie kwa hilo.
No, unajua kwanza ni kusaisha, sio kama zitaandikwa, tayari zimekwishaandikwa.
Yeah.
Kama kutakuwa na mwendelezo basi wataendelea kuandika watu wengine.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hizi hiyo rekodi huwezi kuifuta kwamba kwa utafiti waliofanya hiyo kampuni wamethibitisha hivyo kwamba Yanga kwenye hilo daraja.
Yeah.
Sasa inaweza kuwa ni chachu kwa sababu wachezaji wanaona au isiwe chachu. Inategemeana tuna ukomavu wa wachezaji, kwa sababu wanaweza wakaiona wakajikuta wametanua mbawa. Sasa tumeshakuwa bora, tumefika nafasi hii, tumepewa nafasi, inaonekana kama ni watatu kuchukua ubingwa. Na kukumbusha Sisco, ubingwa wa Afrika huchukuliwi kirahisi.
Yeah. Ndio.
Wanaweza hiyo wakatoa hizo takwimu ukaonekana nafasi ya tatu na ukajikuta umeishia robo finali.
Yeah.
Lakini unaweza ukaziona hizo takwimu baadaye ukapambana ukaingia na kweli ukaenda nusu finali na ukapambana kuingia kwenye nafasi ya kugombania ubingwa. Lakini kwa mpira wa Afrika bingwa amethibitisha ubora kwenye maeneo mengi sana, sio anayejaribu kuthibitisha ubora.
Yeah.
Yaani unaposema Ahly ni klabu ya karne, imethibitisha hivyo kwenye namna nyingi kwa kuwafunga mabingwa ambao au timu ambazo zimefanya kila kitu kwenye mpira kwa kuwekezaji na kwenye maeneo mengi ambao unasema walikuwa bora. Lakini bado Ahly walishinda dhidi yao. Walishawafunga Esperance, walishawafunga Wydad, wameshazifunga timu nyingi kuweza kuchukua ubingwa. Leo tunaisema timu kama Mamelodi ni tishio kwa sababu wamethibitisha wamewafunga Ahly kwenye michezo ambayo unasema Ahly walipaswa kuwa ni dominant kwenye michezo hiyo.
Yeah.
Mamelodi ndio timu ambayo imeonea Ahly kwa kufunga hata magoli 5. Umeshanielewa?
Okay. Yes.
Yaani ukitafuta hapa Afrika sasa timu gani nyingine imewafunga Ahly magoli 5? Inaweza kukusumbua kidogo, lakini timu ya haraka inayokuja ni Mamelodi Sundowns.
Mamelodi.
Kwa hiyo wanaweza wakawa wameonyeshwa kwenye takwimu kuwa ni nafasi ya tatu kwa sababu ya kilichofanyika kwa siku za hivi karibuni.
Yeah.
Lakini tabia za kuwa bingwa zinakuhitaji uwe ufanye zaidi ya hicho ambacho kimefanyaje, kimeonekana.
Ndio.
Tabia za kuwa bingwa zinathibitika kwa kumfunga yule ambaye yuko juu yako. Na hapo unapoenda unapata challenge ya timu nyingi za Tanzania inafikia hapo. Yaani leo utamsema Mamelodi, utamsema Ahly, utamsema Mamelodi wako kwenye kiwango bora kwenye mpira wa Afrika. Je, Yanga au hata Simba wanaweza kubato na hizi timu mbili na wakafanikiwa kuweza kuwa juu yao? Simba wamepapatuka kwenye African Football League, timu zote, michezo yote miwili wameshindwa kuwatoa Ahly. Simba walipapatuka dhidi ya Wydad Casablanca wakashindwa kuwatoa, hata kama walikwenda kwenye mikwaju ya penalty.
Ndio.
Young Africans wamecheza mchezo wa mkondo wa kwanza hapa na Mamelodi ambao kimsingi wao walipaswa kushinda tena kwa margin ya magoli mengi ili kujiweka kwenye nafasi nzuri, lakini wameshindwa kumfunga Mamelodi hata goli moja.
Yeah. Moja, yes.
Kwa hiyo bado zile ni takwimu ambazo zinakupa changamoto ya kuona natakiwa nipambane niweze kufanya kitu. Sasa swala la kupewa changamoto na uwezo kufanya changamoto ni vitu viwili tofauti.
Tofauti, yes.
Unaweza kutamani kwenda mjini, lakini unakujua mjini unakokwenda, hilo ni jambo jingine. Kwa hiyo kama wataichukua kama chachu ya wao kuweza kuona tunatakiwa kujitoa kwa spirit kubwa, inaweza ikawasaidia ikawasogeza.
Okay.
Lakini wakichukulia kwamba sasa tumeshakuwa wakubwa ndio maana tunawekwa nyuma ya Mamelodi na Ahly, inaweza wakajikuta wanashindwa kufikia lengo lao ambalo wamelikusudia.
Ndio. Na Ahly, yes. Ndio.
Naam.
Hakika ndivyo hivyo ambavyo Watanzania wanakaa sasa kutazama timu zao zinavyozidi kuchanja mbuga kwenye medali za kimataifa. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini na mimi leo nataka nikwambie kitu kimoja kwa jinsi ambavyo nikitazama vikosi vya timu zote mbili hapa, maana Mwamnyanyi amemaliza kazi yake na mimi na kazi kidogo kama shehe haya kwa kuvitazama vikosi vya timu zote mbili. Chukua hii leo tarehe 4 bwana ya mwezi wa 4 2024, jioni jioni hii nakupa hii, chukua. Young Africans huenda akatinga nusu fainali, huenda akatinga nusu fainali, na ataendaje? Kwa sare ya mfanano ya mabao. Chukua hiyo, mchezo kisha utanitafuta mapema kweli kweli, nimemaliza namna hiyo. Geoffrey Mwamnyanyi,
Na watakuja kwa kasi kukusubiria.
mimi nawaambia Yanga anakwenda nusu fainali,
Asije kakaa katalambula hapo, ukae wewe mwenyewe.
haina shida. Yanga anakwenda nusu fainali kwa mfanano wa mabao, watafungana.
Mimi naheshimu mawazo yako, lakini nauheshimu mpira zaidi.
Ndio brother, kwa sababu uchezi ile wanasema mambo ya betting. Ukisema kamari unaikosea ile betting. Ulikuwa unacheza betting, nilikwambia tuweke 100 100 hapa.
Hapana.
Yanga anakwenda bwana.
Mimi kwenye mpira siwezi kuweka dhamana hiyo.
Tanzania tunapata timu moja, huwezi amini bwana. Ndio hivyo Mungu mipango yake.
Na nimesema naheshimu mawazo yako, lakini mpira unapaswa kuheshimiwa kwenye dakika 90.
Ndio.
Naam.
Sawa, Waswahili husema aliye juu mgoje chini. Ushawahi kujiuliza kama imegoma kutelemka inakuwaje? Kwa